Jana nimetangaza kwamba mimi sifi. Sasa utachukia nini? Baba, ina maana ya kwamba muasisi wa kanisa hili la Assemblies of God hapa wilayani Kyela ni baba yangu Ramze Kabonde Mwambipile ambaye amelala. Yeye alinibariki mimi akasema, sasa kazi ninaiacha mikononi mwako. Na huyu Ramze Kabonde Mwambipile ambaye alikuwa pale Kikusya, hii ng'ambo hii uligwani yetu wepo papo tunga kanikanaka. Sasa yeye huyu ndiye ambaye Ramze Kabonde Mwambipile alipofungua kanisa hapa Kilasilo, na yeye huyu ndio akawa ndio waliokoka. Na mimi kule Kikusya, na mimi ndio nikawa nimeokoka. Na kaka yetu Joseph Mtekiwa ndio kaka yetu, lakini sisi ni wadogo zake. Lakini sasa mwenzangu Nsoyo na mimi tuko hai. Mwenzangu anasema nimestaafu, umestaafu. Mimi mpaka Yesu anakuja ananikuta, ninawaambia watu acha dhambi, acha uchawi. Ninaendelea kuhubiri. Ndio maana nasema kama upo kichawi hapa, jaribu kwangu. We mwenyewe utajikojolea, unakwenda huko alafu unakufa. Mimi sifi. Kwa hiyo sasa ninatangaza, nasema njoo kwa Yesu inalipa. Manake ukimwamini Yesu unakuwa sio wewe, bali Yesu anakuwa ndani yako. Sasa akiwa ndani yako, nani atakuloa? Uhu. Kwa hiyo mimi ninamkaribisha. Ndio usemi wangu kwa kidogo.
Asante baba, asante. Asante. Haleluya! Piga makofi baba tena babu. Piga makofi kwa Bwana. Wasisi hawa wana vitu vya akiba. Bila hawa tunaweza kupotoka sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Akipita juu chini kokote, lazima apigwe. Kampeni tumeamua, lazima apigwe. Shetani asumbua dunia yote, lazima apigwe.
Tafadhali tuje huku. Amina. Mungu abariki. Kanyimbo kazuri alafu kafupi. Makofi na vigelegele kwa Yesu kwa kwaya hii.
Asante sana mwangalizi wangu, asante sana.
Bwana apewe sifa. Asante sana kwa ajili ya baba zetu wachungaji na watumishi wote wa Mungu kwa ushirika wenu. Mungu awabariki sana. Mama wachungaji wenzangu, Mungu awabariki. Tusonge mbele ili Yesu akirudi asiwepo wakubaki. Mungu awabariki sana. Santeni wanakwaya wote kwa kumtumikia Mungu. Hakikisha Yesu akirudi usije ukaacha.
Ukijaliwa kwenda Israeli nenda, utaogopa. Kila kilichoandikwa kiko hapo hapo. Sema hata neno moja lolote mke wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kunisaidia kuona kwa macho. Vitu vingine nilikuwa nasoma kwenye Biblia, yani ule uhalisia unashindwa kuupata moja kwa moja, lakini kwa Mungu kunipa kibali kwenda kuona kwa macho, namshukuru sana Mungu, na namuomba Mungu anisaidie mimi niliyeona kwa macho nisije nikakosa siku ile Bwana akirudi. Na jambo ambalo lilinifurahisha sana ni pale ambapo alipigana Goliati na Daudi. Ilikuwa wakati nikisoma kwamba mmoja yuko kilima hiki, mwingine kilima hiki, inawezekanaje kilima na kilima mtu asikie? Lakini baada ya kuona kwa macho, kumbe kweli huku kuna kilima, katikati bonde na huku kilima, na mtu hata akipiga kelele unasikia. Sasa hivi pale kwenye bonde ni barabara kabisa ya lami. Halafu nilifurahi tulipofika alikokuwa anakaa Samsoni, nikaona njia ya kwenda Ashkeloni, Ashdodi, nikasema jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tulitembea maeneo mengi mpaka Bahari Mfu, Sodoma na Gomora. Yani Biblia inachokisema ni kweli, alichokisema Mungu ni kweli, sio lazima uende, amini aliyolisema Bwana ni kweli. Asante Yesu kunipa neema kuyaona haya, na mimi nimeamua toka moyoni mwangu kwamba lazima nimuone Bwana Yesu atakaporudi, hata kama atanyakuliwa mmoja, basi awe ni mimi. Hilo nimeazimia na nimeamua na nimekataa, sitaigusa dhambi. Nimekataa hata uongo kidogo, nimekataa. Maneno yangu lazima niyapime yote yampendeze Bwana. Mungu awabariki.
Preach again.
Haleluya! Zaidi ya yote, karibuni Dar es Salaam. Wewe ukija pale airport Majumba Sita, chukua barua ya safari kwa mchungaji wako na tutakukaribisha. Mungu awabariki.